Jambo mtazamaji, ni jioni nyingine njema ambapo nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN, nikitumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Ni siku ambayo imekuwa na mambo mengi ambayo yametokea hasa katika ulingo wa siasa, ambapo awali pia mwendo wa asubuhi ule mkutano wa IEBC na NASA na Jubilee ulisambaratika baada ya wale viongozi kutoka NASA kuondoka mkutanoni kutokana na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea katika bunge la taifa humo nchini, ambapo kulikuwa na pendekezo kutoka wana Jubilee la kutaka kufanyia marekebisho sheria za uchaguzi ambazo zitaleta mabadiliko hususan kuambatana na upeperushaji wa matokeo kupitia mbinu ama mfumo wa teknolojia. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi, ambapo tutakuwa tukileta mjadala huu tukiwa na wabunge studioni ambao watatueleza kwa kina nini haswa ambacho wanakitaka kupitia mabadiliko ya sheria hizi na zitakuwa na athari gani kwa raia wa humu nchini. Leo studioni tuko naye Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili. Karibu sana kupitia tiketi ya chama cha Jubilee. Karibu sana. Na tuko naye Fabian Kyule. Ni Kyule ama ni Chule?
Chule.
Chule. Majina ya huku upande huo yanatutatiza kidogo. Unajua sasa tunasema Kialo, Chalo, Kyule. Shukran sana kwa kuwa nasi kupitia muungano, chama cha Muungano. Tutakuwa tukijadili mengi zaidi, lakini kwanza mtazamaji, tuanze kwa kuangazia vidokezo. Mkutano wa maandalizi ya kura katika tume ya uchaguzi, Jubilee na NASA watibuka baada ya kukosekana mwelekeo. Mbunge wa Embakasi East Babu Owino afikishwa tena mahakamani kukabiliwa na mashtaka mapya ya kumjeruhi mpiga kura. Wabunge wa zamani wa chama cha Jubilee wamlaumu Raila Odinga kwa kuhitilafiana na uchaguzi ujao wa urais. Na kwenye swala nyeti hii leo tunaangazia misimamo ya viongozi na mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Naam, lingine lililofanyiwa marekebisho katika majengo ya bunge ni kwamba wamepunguza ule muda wa kuchapisha sheria kama hizi, marekebisho ya sheria kutoka siku 14 hadi siku moja. Na ndiposa wengi wanauliza, je, kutakuwa na nafasi ya kuhusisha hata umma katika baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika bunge? Na ndiposa tunakushirikisha katika sehemu yetu ya swala nyeti kwa kuuliza, je, wewe binafsi unaunga mkono hatua ya Jubilee ya kutaka kufanyia marekebisho sheria za uchaguzi? Je, unaunga mkono hatua ya Jubilee ya kutaka kufanyia marekebisho sheria za uchaguzi? Kushiriki sehemu yetu ya swala nyeti ni rahisi. Tutumia kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Mkutano wa kujadili maandalizi ya marudio ya kura ya urais umetibuka katika ukumbi wa Bomas muda mchache baada ya wabunge wa Jubilee kuwasilisha mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi katika bunge la kitaifa. Mazungumzo hayo yaliyoahirishwa kutoka hapo jana ilienda mrama baada ya wajumbe wa NASA kwenye mkutano huo kuondoka wakilalamikia hatua hiyo ya Jubilee bungeni inayolenga kubadili namna uchaguzi wa urais unavyosimamiwa humo nchini. Licha ya kutibuka kwa mkutano huo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ametoa hakikisho kwamba uchaguzi utaendelea kwa mujibu wa ratiba.
More laws to give Kenyans an election on 26th of October. But if Parliament passes the laws, I've also said, I hope those laws will not change the framework we have put in place, because if they do so, then they'll put us in a very precarious situation. Because we have already set training manuals, we have already commenced procurement processes, and it will just take us backwards if the amendments affect the processes in place. Remember that elections must be held within 60 days. It's a constitutional requirement. We cannot extend the 60 days. And so we hope that that process will not be interfered with.
Chama cha Jubilee kimetumia ubabe wake katika bunge la kitaifa na lile la seneti kupunguza muda wa kuchapisha mswada tata wa marekebisho ya sheria za uchaguzi kutoka siku 14 hadi siku moja. Marekebisho hayo yatatoa mabadiliko kuhusu namna matokeo ya urais yatakavyotolewa kutoka kwa vituo vya kupiga kura hadi kwenye kituo cha kitaifa cha kuhesabu ambapo yatatolewa kwa njia isiyo ya elektroniki. Hata hivyo, malumbano makali yalishuhudiwa kati ya wabunge wa NASA na wale wa Jubilee kwenye kikao hicho cha hii leo.
The 34As and 34Bs physically for him to announce the winner. That's what the bill is saying. This bill is saying if a PO, a presiding officer or a returning officer plays mischievous and he falsifies, he alters an election document, he should be liable to 5 years imprisonment.
Mr. Speaker, as I stand here today, I'm opposing this because normally when we talk about the 14 days of publication, this is to give room to the members of the public, Mr. Speaker, as outlined in Article 118 of the Constitution, which require public participation. Mr. Speaker, we cannot reduce such an important matter on a one day, Mr. Speaker. It does not make sense because the matter is so controversial, the public interest is very high, Mr. Speaker. It is indeed key that we should give the entire period of the 14 days so that we give the public ample time in terms of the preparation, Mr. Speaker.
Kiongozi wa muungano wa NASA Raila Odinga sasa anadai kuwa serikali imekula njama ya kumzuia yeye na mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka kusafiri nje ya nchi. Raila alidokeza haya yalifichuka asubuhi ya leo wakati Kalonzo alipozuiwa kwenda Uganda hadi apate idhini ya ikulu ya rais. Haya yanajiri wakati baadhi ya wakazi wa Murang'a na Kirinyaga wakiandamana dhidi ya muungano wa NASA.
Nimesema ati leo asubuhi Mheshimiwa Kalonzo alikuwa anasafiri kwenda Kampala, manake yeye ni chancellor ya chuo kikuu moja kule Uganda, na kesho watakuwa na sherehe ya kufuzu kwa wanafunzi, yaani graduation ceremony huko Uganda. Na yeye kama chancellor ndio atakuwa anasimamia hapo kwenye kiwanja ya ndege ya Jomo Kenyatta. Aliambiwa ati hana ruhusa ya kusafiri kwenda ng'ambo, yeye na mimi, bila idhini au ruhusa kutoka Ikulu, sikia, kutoka kwa rais. Hiyo inaonyesha kwamba hatuwezi, kama sisi hatuwezi kuheshimu hata makamu rais mstaafu na waziri mkuu, sasa tunaelekea wapi?
Na mfoko ya hayo, Raila Odinga ametangaza kwamba muungano wa NASA kuanzia siku ya Jumatatu wataandaa maandamano hapa jijini Nairobi kupinga marekebisho yaliyotendekezwa ama yanayopendekezwa na Jubilee katika sheria za uchaguzi, akisema kwamba watakuwa wakiandamana kila siku ya Jumatatu na Jumanne kupinga hatua ambayo anasema ni ya kuhujumu demokrasia humo nchini. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba mbunge wa Embakasi East Babu Owino ameshtakiwa upya hii leo na kuachiliwa kwa dhamana baada ya kukanusha kumsababishia majeraha mpiga kura mmoja wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Owino ambaye alitiwa mbaroni jana jioni saa chache baada ya kuachiliwa kwake na dhamana kwa mashtaka ya kumdhalilisha rais alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kibera Joyce Ngandani. Upande wa mashtaka ulikuwa umetaka mbunge huyo kunyimwa dhamana kwa misingi kuwa madai yanayomkabili ni mazito mno. Hapo jana mahakama ilikuwa imemwachilia kwa dhamana ya shilingi nusu milioni. Kundi la wabunge wa chama cha Jubilee waliopoteza viti vyao kwenye uchaguzi mkuu uliopita wanaulaumu muungano wa NASA kwa kuhitilafiana na uchaguzi wa mwezi ujao wa urais. Wanasiasa hao wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa Kajiado Peter Mositet na aliyekuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Nyeri Priscilla Nyokabi, hasa wameelekeza makali yao kwa kinara wa NASA Raila Odinga kwa kile wanasema ni kutokuwa tayari kushiriki uchaguzi huo wa tarehe 26 mwezi Oktoba. Aidha, viongozi hao waliounga mkono juhudi za wabunge wa Jubilee kubadili sheria za uchaguzi wamemtaka Raila kuelekea mahakamani iwapo ana malalamishi yoyote na wala sio kutoa vitisho.
NASA are not ready for rerun. All they want is a nusu mkate coalition government through violence. We must reject the ghost of 207 mayhem. Hard as it is, Raila has only one option: to accept that with unbeatable popularity of Uhuru Ruto, things can't and won't change, just like has accepted NASA reality of minority status in the National Assembly, County Assemblies Forum, Council of Governors, the Senate, Club 47, that's women reps, so as his presidential poll numbers. No miracle, violence, Winning or tantrums can change these facts.
We are going to go to West Pokot as Club 11. We are going to go to Kasarani. We are going to go to Nyeri. We are going to go to Kajiado. We are going to go to all the areas where our members are represented, so that we put efforts together with the elected members, who we congratulate as they consider the amendments. Remember, in the judgment, some of the issues that have been raised by judges, they require amendments. If you go back to an election without changing some of the laws that were problematic, you will arrive at the same outcome.
Na mtazamaji, labda huenda haukufuatilia kilichokuwa kikiendelea katika majengo ya bunge hii leo, haujui ni sheria zipi zimefanyiwa marekebisho. Labda sasa, kabla ya kuwahusisha wageni, tupate tu muhtasari wa sheria ambazo zinapendekezwa kufanyiwa marekebisho na wana Jubilee, ambazo zinahusiana na sheria za uchaguzi mwaka 2011. Ni nyingi, lakini tutaenda taratibu ili upate kuelewa marekebisho ambayo yanapendekezwa, ndio uweze pia kuchangia katika sehemu yetu ya Solaniti, ambapo kwanza kabisa tuanze na marekebisho hasa ambayo yanahusiana na uchaguzi wa urais, tukianza na kipengee 39 ambacho ni mapendekezo ambayo yamependekezwa kuwa yaongezwe. Kipengee 39 cha sheria hii, sehemu ya 1D inasema kwamba iwapo kuna tofauti baina ya matokeo ya kura zinazohesabiwa papo hapo na zile zilizowekwa kwenye mtandao, matokeo ya kura zinazohesabiwa papo hapo ndiyo yatatumika kumtangaza rais. Inasema kwamba endapo matokeo ya kura yatakosa kupeperushwa au kunakiliwa kupitia mtandao, hilo halitabatili matokeo ya kura yatakayotangazwa na wasimamizi wa vituo vikuu vya kura. F inasema tume iweke mbinu ya kupeperusha moja kwa moja matokeo ya kura kadri yanavyotangazwa katika vituo vikuu vya maeneo bunge. Matokeo hayo yatawekwa kwa sababu ya umma na wala si kwa tume kumtangaza mshindi. Hayo ni kuhusiana na kipengee 39. Kipengee 44A nacho kinasema tume kuweka mbinu mbadala ya kuwatambua wapiga kura ambayo ni rahisi kutumia, kuthibitisha, salama, yenye kuleta uwazi na uwajibikaji. Kipengee kingine ambacho wanataka kifanyiwe marekebisho ni kipengee 86 cha sheria hii ambacho kinasema endapo kwa mujibu wa kipengee 140 na sehemu ya 3 cha katiba kura ya urais itafutiliwa mbali na mahakama ya juu kupitia ombi mahakamani, tume itachapisha katika gazeti rasmi kwa muda wa siku 7 kwamba kura imebatilishwa na hakuna mshindi katika kiti cha urais. Tarehe mpya ya matokeo ya urais pia itachapishwa na majina ya wagombea na vyama vya watakaoshiriki marudio ya kura. Katika sehemu ya pili ya kipengee hiki wanapendekeza kuwa uamuzi watakaoshiriki marudio ya kura utatokana na vigezo vya kubatilishwa kwa kura. Mfano, endapo kesi itawasilishwa na mgombea mwenza, kura itakuwa kati ya rais mteule na waliowasilisha kesi pekee. Endapo kuwa kuna mgombea zaidi ya mmoja kati ya walioshiriki uchaguzi, wao pamoja na rais mteule wataruhusiwa kushiriki. Endapo kesi itawasilishwa na mtu ambaye hakuwa mgombea, wagombea wote watashiriki marudio ya kura. Na D nasema wagombea walioorodheshwa hapa pekee ndio watakaoshiriki marudio ya kura, yani wale ambao waliohusika katika kuwasilisha kesi mahakamani. Marekebisho ya sheria mengine ni kipengee 6A ambacho kinasema endapo afisa mkuu msimamizi wa kura, yani yule tallying officer, atapokea returning officer atapokea fomu za matokeo ya kura na kwa kusudi akakosa kutia saini fomu, kwa kusudi akakosa kujaza fomu, kwa hiari akapeana fomu ambazo si kamili, na kwa hiari akatekeleza udanganyifu kwenye fomu, atapokea kifungo kisichozidi miaka 5. Ni mojawapo tu ya marekebisho ambayo yanapendekezwa kwenye sheria za uchaguzi na wale wana Jubilee, na ndiposa tunakushirikisha kwa kuuliza wewe binafsi unaunga mkono hatua ya Jubilee ya kutaka marekebisho kwenye sheria za uchaguzi. Tuko nao wabunge ambao walikuwa bungeni wakifuatilia na kuchangia katika kile ambacho kilikuwa kikiendelea, na tunataka kusikia zaidi kutoka kwao, nia yao ilikuwa ni nini. Tuko naye Fabian Chule, mbunge wa Kangundo kupitia chama cha Muungano. Wewe sasa uko pande gani? Uko NASA ama wewe ni chama?
Mimi niko pande ya Mkenya.
Wewe hauko NASA, uko Jubilee.
Siko NASA, siko Jubilee.
Lakini wewe ni wakili, unaelewa masuala haya yote.
Yes, yeah.
Utatufafanulia iwapo kuna uvunjaji wa sheria.
Yeah.
Na tuko naye Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili kupitia chama cha Jubilee. Karibu tena.
Asante.
Labda nianze nawe, kusudi lenu haswa kama wana Jubilee kutaka marekebisho haya kwenye sheria ni nini?
Kusudi ambayo tumeanza baada ya tume ama baada ya mahakama kutoa uamuzi tofauti kulingana na kesi za uchaguzi ambazo zilikuwa mbele yake. Imesemekana kwamba kuna Sintofahamu katika vigezo fulani vya katiba na vile vya sheria ambayo inasimamia uchaguzi. Vile vile kuna kesi ambayo iliwasilishwa na Maina Kiai na tayari mahakama ya rufaa ikatoa kwamba sheria kifungu ambacho kilikuwekwa wakati ule kwamba ni hakina umuhimu sana, kwa kimombo tunasema null and void. Kwa hivyo tena lazima turudi.
Ni kipengee kipi hiki?
Kuna kipengele I think it's 39 ile ambayo section 39, kifungu 39, ambayo ilikuwa inasema kwamba provisional results,
Yale matokeo ya awali.
yale matokeo ya awali kwamba hayana msingi wowote. Kwa hivyo lazima pia kile kipengele kibadilishwe, 39 kibadilishwe, kikue sheria ikue unaifuatilia kwa urahisi. Na tena tunataka vile vile mengine, for example, kwa mfano vile mahakama ilisema kwamba ilibadili ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu kuna fomu zingine ambazo hazikutiwa sahini, na tunataka pia wale watu wachukuliwe hatua, kwa sababu si vizuri iwapo labda kuna mgombea fulani ambaye kwa njia aidha kwa kupenda atatumia wale wa maafisa wa kusimamia uchaguzi na wafanye kwa kimakusudi, watumie fomu ambayo ni gushi ama feki, vile vile wakose kupiga muhuri ama chapa na akose pia kutia sahini, pia ajue anafanya makosa na ashtakiwe na afungwe. Tena kuna mambo mengine ambayo unaona hivi sasa tunajitazamia kukuwa na sintofahamu katika katiba, constitutional crisis, kama labda kura itapigwa tarehe 21. Kuna mawakili wengine wale ambao wanasema rais ataendelea kuwa rais tu hata kama hiyo kura itakuwa haitapigwa. Kuna wale wengine wanasema kwamba sheria haimruhusu, kwamba yeye ni rais wa muda tu, vitu kama hivyo kabisa. Kwa hivyo tusiwe na sintofahamu, lazima kura ipigwe katika hiyo tarehe ambayo iliwekwa. Na vile vile tunapaniwa kuleta marekebisho katika ile tume yenyewe, ili unajua hivi tunavyozungumza sasa hivi mwenyekiti ako na mamlaka mengi sana. Leo mwenyekiti akiamua kwamba kazi hii haitaki, aiwache na aende, labda maisha yake yamo hatarini kwa sababu moja ama nyingine, tume haitafanya kazi kwenda mbele kabisa, kwa sababu amelimbikizwa mamlaka yale yote yale ya kisheria. Kwa hivyo lazima hiyo sheria pia iangaliwe, ndio kuya kwamba wale makomishona wanaweza kuja pamoja na wamchague mwenyekiti mwingine mpya kama mwenyekiti na naibu wake watakuwa hapo pale karibu. Na vile vile ikija mambo ya kuzungumza na kuafikiana, ikuwe kwamba ikuwe consultative, kwamba lazima commissioner watano ndio wajadili, waunge mkono ama kura ipigwe, ndio yale inukuliwe chini kama yale maamuzi ambayo yamechukuliwa.
Naam. Na tukija kwako, kwa sababu wengi wanauliza ni vipi marekebisho yanafanywa kwa haraka hivi, yale yaliyotekelezwa mwaka uliopita, nadhani yalichapishwa mwezi upi? Mwezi ilikuwa ni tarehe 4 mwezi Oktoba nadhani, na sasa tunarekebisha tena. Je, kuna ukiukaji wa sheria hapo?
Asante sana Zubeda.
Sasa unazungumza kama mbunge na pia unazungumza kama wakili.
Ile kitu kwanza unafaa kujua, bunge iko na hiyo ruhusa ama right. Wacha nitumie juu sijasoma sheria kwa Kiswahili. They have the right to make the laws. Wako na hiyo haki yao ya kutengeneza sheria, lakini sisi kama wabunge pia tukitengeneza sheria, tujue sheria tunaotengeneza ni ya kila mtu nchi yote. Hautengenezi sheria ya NASA, hautengenezi sheria ya Jubilee. Sisi tunafaa kujua hii sheria unatengeneza leo, kesho ndio yako. So ile kitu mimi nasema kwa hii sheria tunatengeneza, hii sheria tunaweza kuwa unatengeneza sheria mzuri hii ya election, lakini leo kwa bunge ile kitu nasema hii kuangalia muda, the muda, kupunguza muda wa sheria ikuwe kwa mwananchi. Kuna kitu napatia mwananchi public participation kwa Kiingereza, ama mwananchi kuwa na ruhusa kwa kujua hii sheria gani inakuja ama sheria gani haiko ama nini wanafanya. Mbunge leo ilikuwa inaangalia muda, haikuwa hata inaangalia hii sheria. Hii sheria bado tutaichambua ikikuja.
Itachambuliwa, itarudishwa wakati mwingine.
Hii itakuja tuichambue kwa bunge. Lakini ile kitu tunasema hii muda ni kitu ya maana sana wakati wa kutengeneza sheria. Sisi kama wakati wa kutengeneza sheria kuna kitu inaitwa njia ama process. The process hiyo njia ya kutengeneza sheria ndio inamaanisha hiyo sheria inaendaje. Article 10 of our Kenyan Constitution inatupatia mwananchi right, inatupatia Equity, kila mtu anako na right ya participation. Ukiangalia the national value, the principles of government, article 10 inaeleza kabisa vile tunafaa kuangalia wakati tunatengeneza sheria. Sasa tukitengeneza sheria bila kupatia mwananchi muda wa kujua ni sheria gani itatengenezwa, siku moja jameni, siku moja ni sheria gani nchi itatengeneza sheria na siku moja? Mimi hiyo kitu nimekataa kabisa, nimetofautiana na wengi because hatuwezi kuwa nchi ya kutengeneza sheria siku moja. Ukitoka kwa kina mheshimiwa alikuwa anamchekeza Karangu atoke kwao Kimilili tangu Nairobi siku moja. So sheria imetengenezwa ingine tangu ufike mbunge.
Naam.
Sisi tunasema sheria siku 15, 14, 10 hizo zinatosha. Lakini tukifika mahali ya kutengeneza pia tunaangalia sovereignty of the people. Ukiangalia article 3 of our Kenyan Constitution inapeana sovereignty powers of the people to be exercised. Na ukinyima mwananchi kuparticipate kuangalia hii sheria vile inatengenezwa, umetoa sovereignty yake ya kutengeneza sheria. Tukiangalia vile hii sheria vile tunatengeneza, unaona wananchi wanafikiria sheria inatengenezwa kwa sababu kuna election tunafanya. Hii sheria sioni kuna vile inahusisha na ile judgment ya court ya Supreme Court. Supreme Court irudisha election if a fresh election to be done in by the laws, zile sheria tuko nazo. Hatukuambiwa hatuna, Supreme Court haikuja ikasema hatuna sheria mzuri ndio sababu tumekuwa na election baya.
Naam.
Hata hizi sheria tukitengeneza sioni kama ziko na effect kwa hii election tunafanya. Kwa hivyo mimi nasema tunafaa kuwa na muda, mwananchi apewe muda bado aperusi hii document.
Naam, anachokizungumzia Mheshimiwa Fabian ni kuhusiana na ule mjadala ambao ulikuwa bungeni mapema hii leo ambao ulipigiwa kura, ambapo walioibuka washindi ni wale wa nadhani ni upande wa Jubilee waliokuwa wengi 144 dhidi ya kura ya 53. Pendekezo hili lilikuwa limewasilishwa bungeni na mbunge wa Baringo North William Cheptumo, japo ni hoja ambayo ilitolewa na mbunge Cheptumo, lakini iliwasilishwa bungeni na Aden Duale ambaye ni kiongozi walio wengi, na ni sheria ambayo tayari imepitishwa sasa. Sijui itakuwa vipi, inaweza kurekebishwa vipi ili wewe kuhusishwa katika marekebisho yanayotekelezwa kwenye sheria, kwa sababu sasa muda umepunguzwa kutoka siku 14 hadi siku moja. Je, wewe unaweza kuchukua hatua gani dhidi ya maamuzi kama haya? Usiende mbali.